Kabla ya kumkaribisha Sheikh Alhadi Alhatimi, kuna ugeni mzito umetujilia nao umetoka katika mikono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuja kumwakilisha hapa. Ukishasikia mtu amekuwa niabatan, naifahamu ile tee wa fulani, kwa hiyo chunga ile kofia. Anafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyemtuma amwakilishe kwa eneo gani na anafanya nini hivi sasa. Ukimpa kufanya jambo yule ndio umemchungia heshima yake Mheshimiwa Rais. Moja katika taratibu alizotufundisha Mheshimiwa Mufti ni kuchunga adabu. Adabu zimepotea sana. Kwa hiyo akitoka Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi atasalimia, atufundishe Mheshimiwa Mufti, naibu waziri Bwana Abdallah Ulega. Kisha Sheikh Abdallah Ulega atampatia katibu mwenezi wa chama dume ambaye ndio sasa kaja kumwakilisha rais Bwana Shaka. Simama kidogo, kavaa koti nimependeza kama linafanana. Tumefanana wote makoti ya blue, na Sheikh Al-Hadi pia kapiga joho la blue. Atasalimia au atasema chochote kwa ulimi wa Mheshimiwa Rais, si kitu kidogo hata kidogo, sio kitu kidogo kuwa tumepata jambo hilo. Mama kaleta salamu na mama ataombewa dua na viongozi. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi, falyatafadhal mashkur, mlete Mtume Muhammad kisha mfahamu kama.
Tumuombe sasa naibu waziri aseme kidogo, aseme kidogo. Wewe toa salamu alafu umkaribishe mwenezi. Kiprotoko mwenezi ni mkubwa, si ndio bosi wako bwana? Wewe basi mkaribishe angalau tusikie sauti yako. Mkaribishe mwenezi. Mudiru wa Rashadi Islamic Group Tanga, Baamir, nasikia naambiwa yuko hapa. Sheikh, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti, mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa masheikh wote, wajumbe wa baraza la ulama, wazee wangu, Sheikh wa mkoa huu wa Dar es Salaam kakaangu Sheikh Alhad, na masheikh wote mlio katika hadhara hii. Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambaye ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rafiki na kaka yangu Shaka Hamdu Shaka, Waislamu wote mliohudhuria katika hadhara hii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeamrishwa nisalimie, na ama kwa hakika na mimi Mheshimiwa Mufti sijivungi kusalimia katika hadhara kubwa ya Bwana Mtume kama hii. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa heshima hii. Sina uwezo wa namna yoyote kukataa baraka kubwa isiyo kifani ya kusimamishwa na kutoa sauti katika hadhara ambayo mimi kwa umri wangu sijapatapo kuona. Kwa hivyo ninakushukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa heshima hii, na kwa kuwa hapa mko wakubwa wangu, mko wakubwa katika upande wa dini yetu, lakini na mimi kiitifaki kama alivyokwisha kusema kakaangu Sheikh Alhad, Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, huku kiitifaki nikienda kichama na kiserikali, ninaye mkubwa wangu pia Al-Ustadh Shaka Hamdu Shaka, katibu mwenezi. Kwa hivyo langu ni moja tu, Endelee kumwombea dua nyingi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na kuliombea taifa letu. Hadhara kubwa kama hii, sote tukitiania na kwa utukufu wa hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengi yaliyo magumu yatapata kuwa mepesi na yaliyo mepesi yatakuwa mepesi zaidi. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, nimepewa kazi moja ya kukusimamisha. Kwa heshima kubwa na taadhima na unyenyekevu, tafadhali naomba nikukaribishe uweze kutoa salamu na kuwasalimia waumini waliohudhuria katika hadhara hii. Karibu sana.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Fadhilatu Sheikh Abubakar bin Zubeir, Masheikh mlioko hapa, ndugu wa umin, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kukutana katika siku ya leo, siku ambayo ni siku kubwa sana ndani ya mwezi huu ambao amezaliwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mapenzi makubwa kwa Mwenyezi Mungu kutujalia Waislamu kukusanyika katika mkusanyiko huu. Allahu barik. Mheshimiwa Mufti, kabla sijasema lolote, kwa heshima na taadhima niwasilishe salamu za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais anawapa salamu nyingi na anawapa kheri nyingi katika mkusanyiko huu. Lakini Mheshimiwa Rais anawaomba tuendelee na umoja wetu na mshikamano wetu. Lakini Mheshimiwa Rais anaomba tuendelee kushirikiana naye katika kulisukuma mbele gurudumu letu la maendeleo. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema sana kwa nchi hii. Kila mmoja akisimama kwenye uwajibikaji, kila mmoja akisimama kwenye haki, lakini kila mmoja akisimama kwenye usawa, taifa letu litapiga hatua kubwa za kimaendeleo. Mfano wa hayo sote tunajifunza kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Amefanya mambo kadhaa ambayo yeye kama kiongozi wetu mkuu wa nchi amekuwa ni mfano tosha kwetu sisi wa Tanzania ambao anatuongoza. Wito wake Mheshimiwa Rais, tuongeze umoja na mshikamano. Lakini wito wake Mheshimiwa Rais, tuendelee kufanya kazi, lakini tuendelee kujituma ili tuweze kutoka katika mambo maovu na kusimama kwenye mstari wa maandiko ya dini na maelekezo ya dini zetu. Mheshimiwa Mufti, mkusanyiko huu ni mkusanyiko ambao unatoa alama kubwa sana, alama ya umoja na mshikamano. Wote tumetoka katika maeneo mbalimbali, lakini wote tumekusanyishwa kuja kutamka neno moja tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu aupandishe daraja mkusanyiko huu, iwe mkusanyiko ambao utadumisha amani na mshikamano ndani ya taifa letu. Ndugu zangu Waislamu, ni waombe, tuna kazi kubwa sana ya kumwombea na kumtakia sala na dua Mheshimiwa Rais wetu. Kazi anayoifanya ni kubwa na ana nia njema ya kulisukuma taifa letu. Mheshimiwa Rais ameanza vizuri na anafanya vizuri kama ambavyo imeanza vizuri timu ya Yanga katika msimu huu. Tukuona namna gani ambavyo dhamira njema ya Mheshimiwa Rais na vijana wake ambao wanamuunga mkono ni kielelezo tosha cha kwamba kila mmoja tusimame imara na tujipange vizuri ili kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya taifa letu.
Ndugu zangu, mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa dini. Mimi nimepewa nafasi ya kutoa salamu tu, na salamu zangu kwenu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Falyatafadhal mashkura. Asante sana.
Mheshimiwa kaka yetu Shaka Hamidu Shaka, tunakushukuru. Mimi ninawaambia mara nyingi sisi tuna watu. Sasa wenyewe mmethibitisha kwamba tuna watu mpaka Ikulu tuna watu. Mheshimiwa Mufti, kabla ya kukukaribisha nikushukuru. Umekuwa ukitupa miongozo mingi, hasa mashehe na madai mbalimbali, lakini katika jumla ya mambo umetutaka tutetee akida zetu, tutetee mambo yetu. Katika jumla ya mambo yetu ni hafalat al-maulid, hafla za maulidi kama hizi. Niwaombe mashehe tuliopo hapa na ambao wako nje ya hapa, tukitembea huko kwenye mitandao tunaona kwa kiasi kikubwa watu ambao wanabugudhi mambo yetu, wanaradi kwa namna mbaya, kwa maneno ya ufedhuli na yasiyofaa. Lakini sisi turadi na tuwajibu kwa ilmu na kwa namna nzuri kwamba mambo haya yanafaa. Tukikaa kimya tukawa tunaogopa majibu kutoka kwao, unyonge huu hautafaa na watoto wetu watakuwa wameharibikiwa. Ni lazima tufanye raddi, raddan jamilan, tuwajibu kwa hoja, tuwajibu kwa hoja juu ya kufaa kwa mambo yetu haya. Lakini lingine ni wahda, umoja. Waislamu tunahitajia sana umoja. Wahdatul umma alislamia ni jambo kubwa sana, bila ya kujali madhahib tulizo nazo. Umoja ni jambo kubwa, na Mheshimiwa Mufti amekuwa akituhusia sana juu ya jambo la umoja. Lakini lingine ambalo pia ametutaka sisi kama mashekhe tulisemee, hasa mashekhe wa mikoa na wilaya na wengine, juu ya jambo la sensa, kwamba huko tunakokwenda kuna sensa inakuja ya watu na makazi. Wako ambao wanasema kwamba sensa ni haramu na kuwataka Waislamu wasishiriki katika jambo hilo. Si kweli. Sensa ni mambo ambayo yamethibiti katika Uislamu. Nyinyi mnakumbuka hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Hudhaifa pale alipowaambia masahaba radhiallahu anhum, uhsu li man yalfidhu alislam, uhsu li man yalfidhu alislam, ay addu li, nihesabieni mimi wale ambao wanaotamka Uislamu, wanaotamka shahada, nataka nijue Waislamu ni wangapi. Na katika riwaya ya Bukhari Mtume alisema uktubu li, niandikieni, kam yalfidhu alislam. Hiyo ni sensa. Na Hudhaifa anasema tukamwambia Mtume, atakhafu alaina wa nahnu ma baina 600 ila 700, Mtume unatuchelea sisi na hali ya kuwa sisi tuko kati ya 600 mpaka 700, una wasiwasi na sisi? Hadithi iliendelea. Riwaya nyingine ya Bukhari inasema fakatabna alayhi 1500, Tulimwandikia Mtume watu 1500. Hiyo ni sensa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sensa ni jambo ambalo limethibiti.